All right, good evening, good evening everybody. Habari za jioni, habari za shughuli. Karibuni wote na niseme hongereni sana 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 kwa kutoa muda wenu kwa ajili ya kuongea kitu cha muhimu sana. Na training ya leo inalenga kufundishana mfumo system ambayo itakusaidia uweze kujenga biashara kubwa, tena biashara kubwa ambayo inajiendesha yenyewe. Niweke namna hii. Inawezekana wewe ambaye unanisikiliza hapa uko vizuri, unajua namna ya kumuongoza mtu, unajua namna ya kuweza kumsaidia mtu alianza biashara aweze kukua. Sasa kitakachotokea unapofanya biashara yako, itafika wakati watu wanajiunga wengi, na wewe kama wewe hauna tena uwezo wa kuwaongoza wale watu ana kwa ana. Maana yake utabidi utegemee waliowaingiza ndo waongoze. Kwa hiyo the fact kwamba wewe haupo pale kwenye kuwaongoza ana kwa ana, maana yake inawezekana wale watu wanaongozwa na watu ambao hawana uzoefu mkubwa, hawana elimu kubwa, hawana uelewa ukubwa. Kwa hiyo kama watawaongoza watu wao kwa kupitia kichwa chao peke yao, yani kwa kuwaza afanye nini na mtu, then bila shaka kuna watu kizazi cha pili, cha tatu, cha nne kwenye timu yako watakosa vitu vingi sana. Na ndio maana Forever imetengeneza miongozo ambayo kiuhalisia mtu yeyote akiipitia hiyo miongozo, yani hata ukiupitia leo, kesho, kesho kutwa tu unaweza ukaitumia hiyo miongozo ikusaidie wewe kumuongoza mtu mwingine, ikusaidie wewe kuweza kumsaidia mtu mwingine. Na hii miongozo, hata kile kitabu ambacho leo tutakiongelea sana kinaitwa First Steps to Manager, hatua zako za kwanza. Kwa hiyo ukiwa unakiwaza kile kitabu ambacho leo tutakiongelea hapa, nataka ukiwaze kama hatua za awali, nataka ukiwaze kama msingi, sio kila kitu. Kile kitabu hakijabeba mambo yote, lakini kwa uhakika kwa kupitia kile kitabu hakuna mtu ambaye utamuingiza kwenye biashara alafu ashindwe kujua wapi anaanzia. Na mimi nina experience ya watu ambao nimewaingiza nikawapitisha kwenye kile kitabu na wengine sijawapitisha kwenye kile kitabu, na hao watu naona kabisa wanakuwa tofauti, namna ambavyo wameconnect na biashara, namna ambavyo wanaifanya biashara tangia wakiwa wageni kabisa. Sasa ukiachana na kitabu cha mwongozo wa kwenda manager ambacho leo tutaingia deeply, nataka nichukue hii nafasi kukutambulisha kwenye a tool. A tool. Tool ni nyenzo ambayo inalenga kukupa mwongozo wa ufanye nini na mtu wako siku 30 za kwanza. Siku 30 za kwanza, vitu gani muhimu vya wewe kufanya na mtu wako ambaye amejiunga na biashara. Kwa hiyo nitakupitisha haraka sana kwenye hii tool ya mwongozo wa siku 30 na mtu wako mpya ambaye ameingia kwenye biashara, na huu mwongozo tunauita your first 30 days, siku zako 30 za kwanza, okay? Your first 30 days. Kwa hiyo kwa kupitia huu mwongozo utakusaidia sana kuweza kuona wewe kama sponsor, sawa, vitu gani usivikose ukiwa unamuongoza mtu mpya kwenye biashara katika siku zake 30 za kwanza. And remember, hii inalenga kumpa mtu mwongozo katika siku zake tu 30 za kwanza, not more than that, au zikizidi sawa. Sasa your first 30 days guys, nitakipitia hichi kitabu haraka sana cha first 30 days and then nitaenda kwenye First Steps to Manage, alafu utaona namna gani hivi vitabu viwili, namna gani hizi tools mbili zinaunganika au unazitumiaje hizi mbili kwa pamoja. Kitu ambacho utakikuta ni kwamba ndani ya huu mwongozo wa siku 30 ndani yake First Steps to Manager ni moja ya kazi ya kufanya na yule mtu. So hii document tutakuja kuiprint baadaye. Kwa nini sijaiprint sasa hivi? Kwa sababu nataka tui-experience, tuifanye, tuone vitu gani vya kuboresha, vya kuongeza, and then ndo tutakuja kuiprint. Lakini sasa hivi ushauri wangu mkubwa sana, ukimuingiza mtu yoyote kwenye biashara, yani hakikisha umemtumia hii document. Mtumie kwa sababu gani? Kama ni mtu ambaye anapenda kujiongoza, kwa kupitia hii document, yeye mwenyewe ataweza kupata mwongozo bila kukusubiria wewe. Lakini pia vile vile ukimtumia hii itamsaidia yeye kujua anatakiwa apate vitu gani kutoka kwako. Lakini wewe pia ukiwa unaitumia hii document itakupa mwongozo wa kujua nini nifanye na mtu wangu mpya. Sasa Ukiingia kwenye hii document inaanza kukupa maelezo kidogo, lakini haya maelezo niseme tumeyaminya vizuri sana ili iwe rahisi mtu kuweza kudili nayo. So cha kwanza, hichi ni kitu gani? Hichi kitabu hiki ni blueprint ambayo inakuonyesha nini ufanye ndani ya siku 30, sawa? Na cha kwanza kabisa ambacho tunashauriwa ni kwamba mafanikio yako yatachangiwa sana na namna gani unafuatisha mwongozo wa hizi siku 30. Mafanikio ya nani? Ya yule mtu aliyejiunga. Kwa essentially ukimpa yule mtu aliyejiunga hichi kitabu, anaanza kujua vitu gani ni muhimu kwake. So ili uweze kujenga biashara kubwa lakini kwa haraka, fanya zaidi ya vile ambavyo umeombwa ufanye. Ndani ya hichi kitabu kuna vitu tutamshauri mtu afanye, and then hapa tunaambiwa ukitaka kwenda haraka zaidi na kujenga biashara kubwa, fanya zaidi ya hapo. Kwa hiyo jipe changamoto ya kufanya zaidi ya kile. Sasa hapa chini hapa tunaanza kwanza kabisa. Kumbuka huyu ni mtu mgeni, na kama ni mtu mgeni tunataka pia aweze kujua hivi anapata wapi elimu, anapata wapi maelezo ya vitu tofauti tofauti. So cha kwanza kabisa tumeanza kwa kusema below you'll see where you can start to access knowledge. Hapa chini utaona wapi ambako unaweza ukapata elimu, lakini pia skills gani muhimu kujifunza kwa mtu mpya, activities gani ufanye ili uweze kupata mafanikio. Kwa hiyo tunaanza na nini? Tunaanza na wapi mtu anapata elimu, elimu yake anaipata wapi? Ushauri wa kwanza ambao tunampa huyu mtu ni kwamba huna haja ya kusubiri, take charge, yani wewe mwenyewe connect na system yetu ya kukusupport. Tayari tuna system, sio lazima umsubiri kiongozi wako akwambie chukua hii training sikiliza. Hapana, wewe mwenyewe unaweza ukaenda kui-access ile training, na tunaanza kujenga desturi ya watu kujiongoza. Huko mbele ya safari, I assure you, tutakuwa na hizi system ziko online kama ambavyo baadhi ya viongozi wakubwa kama wakina Honami wana hii system ziko online. Kwa hiyo tutakuja kuwa namna hiyo, lakini lazima tujifunze kwanza namna ya kujiongoza. Sawa sawa. So cha kwanza kabisa, wapi unapata knowledge? Kwa hiyo inamuintroduce huyu mtu, kuna YouTube channel Forever TZHQ. Hapa uta access library yetu ya knowledge. Sasa kitu kama hichi hautakikuta kule kwenye First Steps to Manager. That's why nasema hichi kitabu ni ndani yake kina First Steps to Manager. So cha kwanza kabisa, very important, YouTube channel hapa atapata mtu knowledge zake nyingi sana. Lakini pia tukija kwenye kuiongoza biashara yako, sawa, kuna FLP 360 inamuintroduce. Sasa yule mtu wako mpya akisoma hapa atauliza FLP 360 ni kitu gani, atakuuliza. Inawezekana wewe umemuingiza umesahau kumwambia FLP 360. Hata mimi nawaingiza watu nasahau kumwambia, lakini akipitia hapa yeye mwenyewe ataweza kuniprobe kuniambia, "Enos, FLP 360 ni kitu gani na kipataje?" Biashara Plus, sawa. Lakini pia vile vile tunaambiwa ya kwamba tuna access, sawa, ya training kila wiki kwa kupitia Zoom na physical meetings. And then tumeandika ask sponsor. Kwa nini tumeweka hivi? Kwa sababu sponsor au kiongozi, kila mtu kuna training hizi za kawaida za Jumatatu, za Jumamosi, lakini hizi training zinaweza zikabadilika, si ndio? Ndio maana hapa hatujaweka ratiba, baada yake tumesema muulize sponsor. Maana yake akifika hapa yule mtu wako mgeni atakuuliza wewe, hebu niambie aisee, hizi training za kila wiki zinafanyika wapi na wapi na wapi? Umeona eh? Sawa sawa. So tunaanza sasa kuingia ndani sasa zaidi. So cha kwanza kabisa tunamkumbusha huyu mtu kwamba you are in business for yourself but not by yourself. Hauko peke yako kwenye biashara. And then hebu twende tu hapa hatua kwa hatua, sawa. Na hichi kitabu nitakiweka na Kiswahili pia. Nimeanza na English kwa sababu ya urahisi kwa kweli. So below are key steps your mentor will take you through. Kwa hizi hatua za hapa hizi ni hatua ambazo tunamwambia huyu mtu mpya hizi aliyekuingiza kwenye biashara au kiongozi wako kwenye biashara atakupitisha. Ona hii ya kwanza ambayo tumeandika, get your planning session within 48 hours of joining. Maana yake pitishwa, fanyiwa planning ndani ya masaa 48 ya wewe kujiunga, sawa. Na imeweka kabisa this will be done with the guidance of First Steps to Manager. Maana yake hii planning itafanyika kwa mwongozo wa Kwenda Manager, na ndio maana leo tunafundishana mwongozo wa Kwenda Manager, kwa sababu ukimwingiza mtu ndani ya masaa 48 anatakiwa apitishwe kwenye mwongozo wa Kwenda Manager. Nikwambie kiongozi, hata mimi ambaye naweza nikajiamini kwenye uongozi, kwenye kupanga muda, mambo yote hayo, ila na watu wengi sana wanaingia kwenye biashara katika timu ambao hawapitishwi kwenye mwongozo wa kwenda manager ndani ya masaa 48 yao ya kwanza. And that's why tunaweka hichi kitabu, kwa sababu kitamsaidia yule mtu pia aweze kukutrack. Sasa tumeandika hapa key outcome kwamba baada ya mtu kumaliza mwongozo wa kwenda wa masaa 48 atakuja kuangalia, je, ameweka malengo yake ya miezi 12? Hivi ndio vitu ambavyo tunategemea baada ya kupitisha kwenye mwongozo wa kwenda manager, ile planning session ya kwanza, walau aweze kuweka tiki kwenye hivi vitu. Ya kwanza, awe na malengo ya mwaka, and you'll see why tunaongelea malengo ya miezi 12, kwa sababu hata kwenye kitabu kule utaona wamesema tufanye activities kwa miezi 12, personal, family, financial. Lakini huyu mtu anatakiwa awe ameunderstand 5cc na awe ana plan ya 5cc, aelewe how, namna gani ya kuifanya, kwa nini aifanye, maanake aelewe vipato vinakujaje, si ndio? Lakini pia lazima awe amepewa supervisor plan, anaendaje supervisor, lini anamaliza supervisor. Kwa hiyo kama hivi vitu havijui, awezi akaweka tiki hapa. So essentially hichi kitabu, hichi kidocument, sio kitabu, akaka hii tool yule mtu itamtumia kumuongoza. Manager plan, je, huyu mtu anajua lini anaenda manager? Unaweza ukafanya session na mtu na ukajikuta hivi vitu bado havijawa nini, havijawa ticked. Alafu kuna hiki hapa very important, booked your first launch, na tumeandika hapa target within 2 weeks, kwamba mtu akianza biashara zisipite wiki 2 bila ya kumfanyia launch yake ya kwanza. Launch ni kitu gani? Ataikuta imeelezewa hapa ndani ya huu mwongozo wa kwenda manager, sawa. Lakini go through your current products. Huyu mtu amejoin na mzigo wake pale, zile products alizokuwa nazo anatakiwa azifahamu, si ndio? Na ndio maana tutasema basi huyu mtu lazima tupite kwenye products zake. Kwa ataweka tiki kama mmepitia zile products. Na unaweza ukamuingiza mtu kwenye biashara ukamweleza CC ni nini, 4cc ni kitu gani, na ukasahau kabisa kueleza products alizokuwa nazo, na bila shaka huyo mtu itabidi aende kupambana mwenyewe kutafuta knowledge ya hizo products, maana yake kazi yake itakuwa slow zaidi. Another very important one, get retailing tools. Kuna tools ambazo tunahitaji ili mtu aweze ku retail products, ndio? Tuna picha tunahitaji, kuna video tunahitaji, audios tunahitaji. So mimi kama sponsor nimpatie yule mtu, bwana, hizi ndo picha unaweza ukapost, hivi ndo vitabu, I mean ndo audio unaweza ukazitumia, videos na vitu kama hivyo, sawa? Kwa hiyo hii ni mwongozo unamsaidia yule mtu kujua anatakiwa apate nini, na unakusaidia wewe kujua nimpatie mtu kitu gani, sawa? Now, as you are working the business and getting knowledge, below are key skills to learn. So hapa umemaliza planning session na mtu, sawa? Hizi ndo main outcome ambazo tumezi identify, si ndio? Baada ya hapo, huyu mtu wakati anafanya kazi, at the same time pia vile vile anatakiwa aendelee kujifunza. Sasa baadhi ya skills muhimu yeye kujifunza, ya kwanza kuhandle objections, namna ya kukabiliana na vikwazo. Na I can tell you, mara nyingi sana tunaanza kumfundisha mtu namna ya kukabiliana na vikwazo wakati vikwazo vimeshamshinda. What if tukiwahi? Ni kama ukipewa dawa afu ukaambiwa side effect, kabla hiyo side effect kuanza kutokea, una chance kubwa zaidi ya kuweza kuimanage hiyo side effect. Sawa. Another skill muhimu, connecting prospects to your upline. You see, hizi ni skills ambazo zinalenga kumsaidia huyu mtu mgeni aweze kwenda haraka kwenye biashara. So huyu mtu mgeni huyu lazima tumfundishe hivi, unamconnect vipi mtu kwangu? Asitume tu namba, no. Asiseme tu nakupa namba ya mtu atakupigia. Nimfundishe process ama nimfundishe skill inaitwa edification, namna ya kuniongelea mimi kiongozi wake, namna ya kupeleka wasifu wangu kwa yule mtu. Hii ni skill mtu anajifunza, sawa. Number 3, inviting prospects to watch a tool, namna gani ya kumwalika mtu kwenda kusikiliza a tool, either video au kuattend meeting, ambayo Forever tunaita ndo contacting. So hizi ni skills, sawa. Na kwa sababu hichi ni kitabu ambacho kinalenga kumsaidia huyu mtu mpya, I keep calling it kitabu. I think this is just a document, not kitabu or a tool. Kwa sababu hii ni tool ambayo inalenga kumsaidia yule mtu mpya aweze kujitambua haraka, then hizi skills ni very key pale mwanzo. And naomba tukumbuke hizi ni skills za first 30 days only. Imagine siku 30 za kwanza mtu wako akiwa na hizi skills zote, how to tell your story. So it means mimi nitakapokaa na yule mtu wangu mpya, wakati ninakutana naye mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, sometimes unasema okay, mbona kama sijui nimfundishe nini tena.
Nimeshapita kile kitabu cha mwongozo wa kwenda manager, namuongezea kitu gani cha kumfundisha hapa? Unapata sasa tips za vitu gani vya nini vya kumfundisha yule mtu. Sawa, tunaendelea na tunaendelea kumwambia kwamba kuna training nyingi sana, lakini hizi zifuatazo hizi ni muhimu kuzipitia. Kwa tumeidentify training muhimu kwa siku 30 za kwanza za yule mtu, videos muhimu kuangalia siku 30 za kwanza za yule mtu. Welcome video, je, unayo? Kama hauna inabidi uipate, na si tunazo, tutashare kwenye group. What about new FBO orientation? Now, unajua hichi kitabu kimelenga kuweka flexibility. Tuna new FBO orientation ambazo zipo kwenye page yetu ya Forever Tanzania. Kuna ya kwangu, kuna nyingine kadhaa tu, lakini inawezekana hata kiongozi wako naye akawa ana new FBO orientation yake ambayo yeye anataka iwe ndio iwe ya kwanza ya kwenda kwa watu. It's okay, lakini muhimu umwambie huyu mtu hii ni training lazima aipate. Sawa. How to get to supervisor, we have a training namna ya kuwa nini supervisor, lakini pia kuna training za products, mastering products, nutritional supplements, drinks na personal. Hizi tayari ziko YouTube, kwa maana kwamba yule mtu nayemuingiza namwambia hizi ni training muhimu kwa siku 30 guys. Hizi so wiki moja, kazi ya mwezi mzima, sawa. And then kuna video ambazo zinamsaidia mtu kuwa na falsafa sahihi ya biashara ya mtandao. Jim Rohn hii Building Your Network Marketing Business. And then kuna Brilliant Compensation Team Sales. Kuna kitabu Go Pro. Hichi ni kitabu. Muda gani umuintroduce mtu kwenye kitabu? Can you imagine mwezi wa kwanza wa biashara mtu wako akaanza kusoma GoPro? Na kitu kimoja ambacho utagundua, sio watu wote ambao wanaingia Forever wanataka mwongozo kama huu, na kuna ambao wanaingia kwenye biashara na wanatamani kupata nini? Mwongozo. Hawataki kubahatisha bahatisha, wanataka kujua what are the steps, nionyeshe hizo hatua za kupiga. Ndio hizi hapa ambazo unampitisha yule mtu, sawa. And then tunaendelea na hii document inasema wakati unajifunza, mafanikio ya ukweli yatatokana na activities. You see the way unamshape huyu mtu, si ndio? And then hapa below are important activities to help you retail and recruit. Kwa mtu siku zake 30 za kwanza ni muhimu ajifunze ku retail, ni muhimu ajifunze kufanya nini? Ku recruit. Sawa. Now, mastering retailing. Vitu gani mtu ufanye ili uweze kumaster retailing? Cha kwanza, tumia bidhaa, share products experience. Sawa. Have weekly, monthly products focus. Sasa tukiongelea weekly or monthly products focus, why tumeiweka flexible? Because teams hapa ziko tofauti. Kuna team kila wiki zina focus area fulani, kuna team ni kwa mwezi, lakini ni muhimu huyu mtu wako ambaye unamuingiza kwenye biashara afahamu ya kwamba ili aweze kuuza vizuri lazima awe ana products ambazo anazifocus. Nikiangalia watu wengi ambao wanauza vizuri wana focus fulani, mwingine ana focus bidhaa hizi, mwingine hizi, mwingine ata focus mwezi mzima, mwingine miezi mitatu, mwingine wiki na vitu kama hivyo. Lakini pia inatukumbusha umuhimu wa kupost products related content, products related content kila mahali ambako ile mtu ana post. Lakini pia make direct contacts. Sasa kila activity hapa ni training, every activity. So it means mtu wako ambaye umemuingiza kwenye biashara, wewe kama sponsor you've got huu mwongozo wa kukusaidia uweze kumpa yule mtu msingi mzuri sana. Baada ya hapo unaweza ukajenga vitu vingi sana, lakini huu ni msingi tu. Record your profit, vitu vidogo vidogo lakini muhimu, kwa sababu huyu mtu asipo record profit hatajua biashara inamsaidiaje. Sawa, choose three methods of retailing. Atazitoa wapi hizi methods of retailing? Tumezicover kule kwenye First Steps to Manager, kule atazipata kule, alafu hapa atazichagua. Na remember, unapomaliza First Steps to Manager, nikirudi hapa, huyu mtu tunavyosema 5cc plan, how and why, maana yake huyu mtu umeshaweka naye plan ya namna gani atauza, umepitia hizo njia za kuuza products and then umeset naye activities. Sawa sawa sawa. And then organize three-way calls with your leader. So wale watu ambao wataanza kuwa introduce kwenye products, huyu mtu mu encourage ya kwamba nataka ndio tunaongea nao kwa pamoja au wateja wako, ili unisikie namna ambavyo mimi naongea nao. And then tunakuja recruitment. Remember tupo kwenye part ya activities gani muhimu yeye kuzimaster, retailing and recruitment. Recruitment process ya kurecruit iko vipi? Amazing people, recruitment in a process.
And remember, hapa namuongelea first 30 days. Siongelei wewe ambaye uko kwenye biashara miaka 10 ambaye nitakwambia nenda restaurant ka collect contacts mpya restaurant. No, namwongelea huyu mtu ambaye ndo first siku 30 zake za kwanza, huyu mtu tayari ana majina kibao kwenye simu. Sawa, that's why tunasema cha kwanza create a contact list. Number two, contact 3 to 5 people every day. Hii inakupelekea wewe kuweza kumaster nini? Kumaster recruiting. Show the business, ishare hii biashara. Presentation ya biashara ifike kwa watu wake 7 mpaka 10, whether ni video, whether ni Zoom, 7 mpaka 10. And mimi nitakwambia kitu kimoja, watu wengi wanakwama kurecruit kwa sababu hawafiki hizi minimum. Sawa sawa. Now post recruiting content minimum 4 times a week. Recruiting content ni zipi? Huu ni mwongozo. Otherwise huyu mtu anaweza akaposti products peke yake, au akaposti leo recruiting content akapotea, akaja kupost tena baada ya mwezi. Hataweza kuwa na ile continuity ya kuattract watu ambao wanataka kufanya biashara, kwa sababu kwenye watu ambao wanafuata, mimi nikipost products, kuna watu waga na comment ambao hata ni post testimony kubwa kiasi gani ya biashara hawata comment because that's not their interest, wao ni products. Kwa hiyo hakikisha huyu mtu, yes, hapa tumeona tumesema use and share products experience, ndio post every day. You see kwenye products hapa tumesema post every day, and then kwenye recruitment tumesema minimum 4 times a week. Why? Huyu ni mtu mpya. Mtu mpya inabidi tumconnect na products kwa nguvu kubwa zaidi kuliko kumconnect na kurecruit, because through kumconnect na products atauza, atatengeneza income haraka, itampa excitement zaidi. Sawa. And then tunasema habits of successful FBOs. As you work hard and learn, it's important to be mindful of how successful operators operate. So hizi ni tabia za FBOs ambao wanapataga mafanikio. Cha kwanza, wanafuata company policy. Ukishaandika kitu kama hichi, unamjengea yule mtu maswali, company policy iko wapi? Ataenda kuitafuta. Wanatumia bidhaa, wanashare retailing content daily. Maana yake why nimeita retailing content? Because again nikisema share products daily, mtu anaweza akawa na post to product, lakini retailing content inaweza ikawa umeshika product and then unaelezea benefits au unaongelea tu changamoto za afya. It is still a retailing content. So they prospect every day. Hapa tunarudi, they contact new people daily. Maana kila siku wanaongeza conversation mpya na watu. They attend, jamani, naomba hii tuitilie msitizo. They attend at least one BOM per week. FBO, please usiache kuattend BOM, unahitaji zile shuhuda, unahitaji ziendelee kureplay kichwani mwako. Inakusaidia sana unapoenda kuwa unaongea na watu, unaongea na prospects wako. Sawa. They attend at least one FBOs training per week. Inawezekana tuna training kibao za FBOs, tunajua huwezi uka attend zote. Find one to attend. Hizi ni tabia za watu ambao wanafanikiwa forever. They attend growth masterclass. Growth masterclass ya mwisho tumeifanya March, inayofuata sikumbuki, sijui itakuwa mwezi Julai, na hisi mwezi Julai. Attend them. Alafu kwenye success day hapa nimeandika they attend all success days. Growth masterclass, it's okay ukimiss. Success day, no. They attend all success days. Hizi ni habits za watu ambao wanakuwa successful. Sawa. Now, to get started, your first 7 days are critical. Kwamba ili uanze kwenda vizuri, siku zako za 7 za kwanza ni muhimu, na tunakushauri sana usishuke activities hizi siku 7 za kwanza, kwa maana ya kwamba huyu mtu ameanza biashara leo Jumatatu, si ndio? Siku zake za 7 ni mpaka Jumatatu ijayo. And these are the activities ambazo tunamshauri huyu mtu afanye siku zake 7 za kwanza. Number 1, use products every day. Number 2, post about products, either experience of others or yourself, products benefits, tunajua zile content za products. Anzisha conversation za biashara kila siku with at least 3 people. Yani hizi ni daily method of operation, DMO, ambazo ukizifuatisha zitakusaidia uweze kuhakikisha unakuwa vizuri kwenye biashara. 7 days, okay? They attend at least one BOM, attend FBOs Trainings, all right? And that's it. We wish you great success as you build your business at Forever. Success is achieved through consistent effort. Yani Forever mafanikio yanakuja kwa kufanya kazi kwa uendelevu, na wakati unaendelea kupata hamasa kutoka kwa viongozi Forever, sio tu wamepata nini, lakini wamefikaje hapo. Sasa niweke hivi vitu pamoja guys. Hizi ni guidance ambazo ukiwa nayo wewe inakusaidia sana kuiongoza timu yako, na nataka ufahamu kuna mtu amejiunga kwenye timu yako sasa hivi na wewe bado hujakutana naye, wewe ambaye ni mtaalam bado hujakutana naye, na pengine unaweza usikutane naye hata wiki 2 zijazo. Now can you imagine kama yule mtu mpya ambaye amejiunga leo hii, and let's say ameingizwa na mtu ambaye pia ni mpya, sawa, ameingizwa naye na mtu ambaye ni mpya, lakini kwa kupitia hichi kitabu yule mtu mpya anapewa mwanzo, anapewa pa kuanzia pazuri. Kwa hiyo super important, amazing people, and I know hii tool tumeilaunch, tumeitangaza mwezi March, I think hatujaitrain sana. Leo probably ndo mara ya kwanza naipitia sentensi kwa sentensi ili tujue kwa nini ipo. Sasa why hii tool ipo ni kukusaidia wewe kubalance vyote, kubalance activities, kubalance knowledge, kumconnect mtu wako na ulimwengu wa Forever, kuanza kumintroduce kwenye habits of success in Forever, lakini pia vile vile kuanza kukupa ile step by step guidance ya namna gani unaweza ukamsupport mtu. Let's remember guys, kama uko experienced unaweza ukamsupport mtu kwenye biashara na akaweza kwenda vizuri, lakini kama hauko experienced huwezi. And biashara yako inapokuwa, itafika wakati kuna watu wengi wameingizwa na watu ambao na wenyewe pia hawana experience. Kwa hiyo definitely 100% unahitaji pia vile vile kuhakikisha ya kwamba na wenyewe wanaweza wakamuongoza mtu mwingine. So that's it kwenye hichi kitabu. Sasa hichi kitabu hichi mwanzo kabisa kinasema ukimuingiza mtu kwenye biashara ndani ya masaa 48, ndani ya siku 2, hakikisha umemfanyia planning. That means mtu akiweka order bidhaa, una mtu ameingia yuko nje ya Dar, sawa, please make sure ya kwamba amepokea mzigo wake ndani ya masaa 48, na anapopokea products zake hakikisha, very very important, hakikisha huyu mtu anafanyiwa planning ndani ya masaa 48, kwa sababu anavyozidi kufanyiwa haraka ndo na wewe pia vile vile itakavyozidi kukusaidia kuweza kumfanya yule mtu aanze kufanya activities kwa haraka. Sasa twende kwenye kitabu chetu First Steps to Manager. Je, ndani kina nini na kwa nini hichi kitabu kipo na tunakitumiaje hichi kitabu First Steps to Manager? Alright, I believe wote you can see my screen there nicely. Okay, let me see. Right. That's awesome. Okay. Fantastic. So here we are kwenye kitabu chetu First Steps to Manager. Na cha kwanza kabisa ili uweze kukijua namna ya kukitumia hichi kitabu, na naamini cha kwanza kabisa muhimu lazima ukijue hichi kitabu kina nini ndani. Kwa mimi hatua ya kwanza ambayo nitaifanya nilikuwa najiuliza leo tufundishane vipi hichi kitabu. Aidha niwe naenda randomly, yani naenda kote na kielezea na hapo hapo nasema ukaa na mtu ufanye nini, au first nikipitie shop. Kwa mimi nataka kwanza nikipitie chap chap mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, ili ujue hichi kitabu kina nini. Itakusaidia sana wewe pia unavyofanya planning na yule mtu wako, take note ya vile vitu ambavyo tulisema ni muhimu mtu avipate utakapomaliza kufanya naye planning. If you remember kwenye ile tool yetu ile. So cha kwanza kabisa, huu ni mwongozo wa mtu mpaka kufika manager. Kwa hiyo itaanza kwanza kabisa kukutambulisha kwenye the fact kwamba tuko kwenye kampuni ambayo ina uongozi thabiti kabisa, and then inaanza kuleta umuhimu access ya nini, ya malengo. Sawa, kwamba bila ya malengo hautajua unatamani kuachieve kitu gani. Bila ya malengo okay, the document nabidi nitafutie jina lingine hapo, ni kuita ka document najisikia vibaya sana. Let me call it ya 30 day plan or whatever. Nitaituma kwenye group again. Sawa sawa. So cha kwanza kabisa hichi kitabu humu ndani kina nini? Kina nini? Kwanza kina nafasi ya mtu kuweza kuweka malengo yake, malengo yake binafsi, Malengo ya kifamilia na malengo ya kifedha. Sawa sawa. Alafu kinaanza kukuintroduce kwenye namna gani tunajenga hii biashara. Tukumbuke biashara ya Forever tunajifunza huku tuna nini tunafanya, na inaanza kujengea ile concept ya kwa nini biashara ya Forever inakwenda the way inavyokwenda utakapoanza biashara yako, lakini pia vile vile ina vitips tips humu ndani, na of course leo hatutasoma word to word, lakini naomba jijenge, jipe challenge ya kusoma kila neno sentensi kwa sentensi mpaka mwisho, and you love the book. Najua watu wengi tuna uvivu mkubwa sana wa kusoma, hilo naelewa kabisa. Naomba uvivu uweke pembeni kwenye hili, it's a tool ambayo itakusaidia sana, okay? Now inaanza straight away kukuintroduce kwenye 4CC ni kitu gani, kwa maana ya kwamba inakufundisha CC ni nini, namna gani 4CC zinafanyika, and then inaanza kukuonyesha namna ya kuuza products. So you can see hichi kitabu kinalenga huyu mtu akishaingia, twende tukamfundishe kwanza namna ya kuuza nini products. Zimeelezewa njia tofauti, tumia products ya kwanza muhimu sana, njia za kuuza products, alafu umuhimu wa kurecord customers upo pale umewekwa, and then inakuja kuintroduce kwenye marketing plan, kwa maana ya vyeo vya Forever. Itapitia vyeo vyote all the way mpaka manager, alafu inaanza kukupa ideas za unafanyaje ili uweze kubuild a manager business. Unahitaji nini ili uweze kubuild your manager business? Sawa. So cha kwanza kabisa ili tuweze kubuild a manager business tutahitaji kujenga team, si ndio? So kwenye kujenga team tuanze na wale watu ambao ni rahisi sisi kuongea nao. Kwa hiyo anza kuidentify kwanza your first five key people ambao unataka kuwa introduce. Sasa hapo unaanza kujiuliza hivi nani ambaye namfahamu ana great attitude, open minded, la, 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 vimeandikwa hapo. So lengo kubwa ni immediately baada ya kusema nataka kuwa manager, anza kujenga biashara ya kwenda nini, ya kwenda manager. Na hapa imetupa mahesabu mazito matamu kabisa kwamba ukiingiza watu watano, sawa, ukiingiza watu watano tegemea mmoja anaenda kuwa key. Katika kila watu watano mmoja anaenda kuwa key. So wewe ukiingiza watu watano, maana yake of course utakuwa umeshamaliza supervisor yako, fantastic, super kabisa. Sasa utakapo create five people, watu watano kama hawa, unategemea mmoja kati yao ndo awe key kuweza kwenda supervisor. Kwa umeingiza watu watano, mmoja anaenda kuwa key kuwa supervisor. Hii inaanza kukujengea ile ungangari wa kwamba sio kila ambaye ninamuingiza ataenda kuwa key, kuna ambao wataishia njiani. Ndo lengo kuu lipo namna hiyo. Lakini kama unafanya haya mapambano yote, wewe unachotaka kufanya ni nini, si ndio? Unachotaka kufanya ni uweze kuwa na miguu mitano key, na tunasema katika watano mmoja ndo anaenda kuwa key. Kwa kama nataka niwe na watu watano key na ndo lengo, basi nipambane niingize watu 25. Watu 25 ni wastani wa watu wawili kwa mwezi, yaani chini kidogo ya watu wawili kwa mwezi. Now unaanza kuona connection. Kwa nini Forever inasema ingiza walau watu wawili kwa mwezi? Kwa sababu hiyo itamaanisha utaingiza watu 24. Ukiingiza watu 24 ndani ya mwaka, wewe utaenda kuwa manager, lakini sio tu utaenda kuwa manager, utafunga manager ukiwa na miguu mitano ambayo iko makini. That means umeweza kutimiza ile nini kigezo cha kuweza kuwa na five key legs. Umenipata eh? Imeandikwa kwenye kitabu. And then hapa kuna benefits za manager ili upate mzuka kwa nini mimi napambana namna hii. Lakini hizi benefits zote zikuonyesha kwamba maisha yanaanza after manager. Kwa hiyo muhimu kuliko vyote sio tu kufika manager, ni nini kitatokea kwenye biashara yangu baada ya kufika nini? Baada ya kufika manager, freedom, time, kuachieve your potential, personal development, you become your own boss, you travel, all those peace of mind, chairman's bonus, global rally, eagle manager and all that. So, and then tunakuja hapa kuwa introduced kwenye vitu ambavyo vinafuata baada ya wewe kuachieve position ya nini? Position ya manager. Okay? I don't know why kwangu haionekani clearly. Let me see. Sorry guys. Ah, good, good. That's what I want. Sawa sawa. So now kuna kitu hapa ambacho ningependa ukiobserve, okay? Very important.
So cha kwanza kabisa tumesema uende ukawe managers. Tumeona hapa kwenye marketing plan tumeenda mpaka manager. Na baada ya kuwa manager, nini kimefuata baada ya hapo jamani? Naomba tusome hapa, Eagle manager. Huu ndo mwongozo Forever inakupa. Ukimaliza manager, kichwa kisiende kwanza senior. No, kichwa kinaenda kwanza kuwa nani? Eagle manager. Alafu baada ya hapo utaenda senior na then utaenda senior Eagle manager. Utaenda soaring, utaenda soaring Eagle manager, utaenda sapphire, utaenda sapphire Eagle manager. So ukiwa unajenga biashara yako namna hiyo, hii inakupa mwongozo sasa. Ukiwa unajenga biashara yako namna hiyo, maana yake automatically inakusaidia wewe kuweza kujua hivi nafanyia kazi lengo gani. Sawa, vyote hivi vipo ndani ya kitabu. That's why kwa nini tunasema hichi kitabu ni kama msahafu wako, ni Biblia yako ya Forever. Hichi kitabu ndani kina vitu vingi sana. Okay? So now tunaambiwa hapa kwamba while there will be a lot of people you want to share the business, think of the people who possess the qualities to be successful in the business. Great addition to it. Identify. So tuna watu wengi wako nao, si ndio? Lakini tuwe tuna pazuri pa kuanzia. Kwa hata mtu yule mimi nitakupa some tips ninazofanyaga nikiwa namfanyia mtu planning ili nihakikishe ya kwamba tunakuwa haraka. So saidie mtu aweze kuidentify the first five key people ambao anataka kuongea nao. Sasa hapa ni Alright guys, I'm back, I'm back, I'm back. Poleni, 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 poleni. Network ilinitoa kidogo, but all is well, all is well. We are back, we are back, we are back. Okay, let me do this. All right. One minute guys, I'm sharing screen. Jamani, mambo ya moshi haya. Okay. All right. I believe mnaiona screen now very very well, okay? Fantastic. Sawa sawa. So nilikuwa naongelea hapa the way each kitabu kimelenga kukupa kila kitu, na ndio maana tunasema huwezi ukakipitia hichi kitabu mwanzo mwisho mara moja na mtu wako, hapana. Hii ni guidance ambayo unaendelea kuitumia kukuongoza wewe kwenye biashara. Sawa sawa. So ili tuweze kujenga timu, ili tuweze kwenda vizuri, cha kwanza lazima tuanze kuidentify wale watu ambao tunataka kuwa introduce. Sasa kwenye kuwa introduce wale watu, ushauri ambao mimi nitakupa, sawa, kabla ya kumwambia mtu akaandike majina 100 au 200, sawa, mwambie kwanza mtu identify watu watano wa kwanza ambao ungependa tuongee nao haraka haraka, because unataka actions zianze haraka na yule mtu, sawa. Kwenye products na kwenye pia hivyo hivyo tutafanya hivyo hivyo, lakini kwenye kurecruit pia watu watano haraka haraka ambao tunaweza tukaanza kuongea nao. Kama mazingira yanaruhusu, mnaweza mkapiga simu kwa pamoja pale pale. Kama mazingira yaruhusu, utamwachia aende kupiga, sawa sawa sawa. And then utamwambia hatutaishia tu na hao watano, tutakwenda kuongeza idadi ya watu ambao tunaongea nao, na hapa tumewekewa a tool ambayo itatusaidia tuweze kukumbuka watu wa kuongea nao. Very important tool tunaita memory jogger. Memory jogger inakusaidia kuweza kujua au kukumbuka watu ambao kwa kawaida usingewakumbuka. So then utaenda kuweka Listi yako ya majina hapo, utaijaza listi yako hapo more than 100. Hii list imeenda mpaka watu 160, wamejaa wengi kabisa wa kutosha. Sawa sawa kabisa. And then tutaanza kuongea na hao watu kuhusiana na biashara. Kwenye kuongea na hao watu tutaanza kwanza na wale the first five key people ambao tumewafikiria. Tunaongea nao vipi wale watu? Kumbuka huyu mtu bado ni mgeni, kwa hiyo yeye asifanye kazi ya kuwa mwalimu. Yeye anaweza akawa contact wale watu alafu akawatumia a tool, a video, akawalika kwenye meeting au mkakutana nao kwa pamoja. So hichi kitabu hapa kinakuonyesha tu umuhimu wa kumwaza mtu kabla ya kumpigia simu. Sasa moja ya action kubwa muhimu kwenye biashara yetu ni product launch. Product launch, uzinduzi wa biashara, product slash business launch. So hii ni one of the best way. Mimi ngoja nikwambie champion, mtu yoyote nikimuingiza kwenye biashara and then namuona yuko very serious na anataka kugrow haraka, lazima niandae naye hii launch. Na mimi waga najichallenge maximum one week. Ingawa kwenye kitabu pale tumesema zisipite wiki 2, mimi waga nasema maximum one week. Tukubaliane tarehe ipi, siku ipi, saa ngapi, na namwambia usiwaze watu wako wanapatikana muda gani, wewe jiwaze wewe unapatikana muda gani, wao watajiadjust according to wewe. Na tukishapanga hiyo tarehe, hiyo siku, kama ni Zoom au ni physical, nitampa message ambazo anaweza akazitumia kualika, ili asipate shida ya kuwaza from scratch naongeaje na watu. Kwa nitampa message, bwana, tumia hizi message kwenye kualika watu, nitampa message sawa. Hiyo siku ya meeting nitamuongoza namna gani tunafanya meeting, kwa sababu ni meeting ambayo yeye ataalika, alafu mimi nitafanya. Ndio tunaita hiyo ni nini? Product business slash product launch. Hichi kitabu ndani kinaongelea namna ya kujenga team. This is your business, this is your team building cycle. Yani hili ndo duara ambayo tunalitumia kwenye kujenga nini? Team. Sababu kubwa kwa nini watu wengi wanashindwa kurecruit, wanashindwa kuwa na teams haraka ni kwa sababu hawafuatishi msingi wa kwenye hili duara. Msingi wa kwenye hili duara hili unakuongoza kila kitu, kila kitu unakuongoza msingi wa kwenye hili duara. Alright. Sawa sawa. So hili duara linakufundisha nini? Cha kwanza, ili uweze kujenga team, ili uweze kujenga team, speed is of the essence. Speed maana yake ni muhimu sana, lakini pia vile vile recruiting ni muhimu. Hivyo ni vitu viwili muhimu. Speed ya kufanya nini? Ya kupita kwenye hili duara. Na wanasema biashara yako itakuwa kulingana na spidi yako ya wewe kulifuatisha hili duara. Unaona mambo hayo? Na wanasema ili utimize malengo yako kwa miezi 12 ijayo, mwaka wa kwanza ni muhimu sana, it is vital kutengeneza momentum. Momentum mimi sijui kwa Kiswahili ni kitu gani, lakini tunaielewa inamaanisha nini. Na utapata hiyo momentum kwa kufanyaje? Haupati momentum kwa kuhudhuria mikutano mingi, haupati momentum kwa kusoma vitabu vingi. No, uta create momentum kwa kushare products na opportunity na watu wengi iwezekanavyo. Hii ndo itakupa mzuka, umenipata, hamasa na mafanikio ambayo unayatafuta. Sawa. Sasa hapa tumepewa mwongozo jamani. Kama unafanya hii biashara part time, wengi hapa mpo part time, kila siku contact watu wawili mpaka watano, uko part time, si ndio? Wawili mpaka watano. Kama full time, full time ni kupasuka misamba, watu 10 plus. Sawa. Sasa kucontact ni kitu gani? Tunarudi kwenye hili duara. Why ni malengo. Who do you know? Orodha. Haya ni maandalizi. Hapa hii hatua ya kwanza, kuwa na malengo, kuwa na orodha ni maandalizi. Kazi inaanza hapa, kucontact. Maana yake kuanzisha maongezi na huyu mtu kutoka kwenye orodha huyu, ili umfikishe kwenye hii hatua ya tatu ya kumuonyesha. Unamwonyeshaje huyu mtu fursa? Unaweza ukamwonyesha one to one, unaweza ukampa a tool, a video, unaweza ukakutana naye live. Sawa? A tool inaweza ikawa video, inaweza ikawa Zoom, zote hizo, sawa? And then huyu mtu huyu ambaye umemuonyesha katika hiyo njia ndogo, labda launch ulikuwa wewe na watu wako sita tu, huyu mtu mlete kwenye business presentation. Kwa hiyo kama hii process unaifanya kila siku, hakuna mkutano utafanyika, wewe utakuwa hauna wageni. Sawa? Mtu akijiunga, akitoka hapa akijiunga, tunaanza kufanya naye kazi, tuta set malengo, planning. Planning ndo nini? Kumpitisha kwenye hichi kitabu, lakini pia ataendelea kuwa na training. Na kwetu sisi, I'll tell you, anza kutumia kile kitabu chako cha 30 days. Now tunafundishwa hapa namna ya kufanya nini, namna ya kumcontact mtu.
That's why I say hichi kitabu humu ndani kina kila kitu. Kuna mifano tofauti tofauti ya namna ya kumcontact, unaambiwa jiandae, namna ya kufanya kupiga simu, get to the point, usipige bla bla nyingi, mambo shangazi anaendeleaje, hivi uliendaga ulilima, sio mchezo. Be excited, usipige simu wewe umelala sana, utaboa, si ndio jamani? Lakini pia wakati unapiga hizi simu jiulize, hivi huyu mtu anaenda kunufaika nini na hichi? Mwaze yeye, usijiwaze wewe peke yako, na keep it simple, kwa sababu tunafanya nini sisi? Tuna share mwaliko, sio presentation. Ile simu ni ya mwaliko, sio ya nini, sio ya presentation. Hii simu ku contact ina hatua hii, presentation inaanza nini, hatua hii. Na hapa kuna mifano, unaanza naye vipi, njia tofauti za kuanza nayo. Kuna nyingine ambazo unatumia ile neno opinion, kuna nyingine ambayo imekaa kibiashara, ziko hapa, and then unamalizia vipi, si ndio? Iko mifano tofauti tofauti, na unaambiwa hivi, try and match the wants and needs to your prospects and you'll get better results. Kwa yule prospect wako, sababu umemwaza huyu mfanyakazi huyu pengine anatamani kufanya kitu katika muda wake wa ziada, si ndio? Kwa hiyo inakusaidia uweze kufanya nini, kuconnect naye vizuri. Zote zipo kwenye kitabu. As I said, kabla ya kufundishana namna ya kukitumia hichi kitabu, kwanza tujue hichi kitabu kina nini. Kipitie hichi kitabu. Hapa tunafundishwa umuhimu wa kutumia stori yako, sawa? Tunaambiwa hapa kuna njia tofauti tofauti za kuengage na yule mtu wako ambaye nini unapiga naye simu. Yaani hapa kuna sentensi ambazo mimi nakwambia ukizitumia hizi sentensi zinakuongoza kabisa. Hello, how are you? Una muda kidogo tuongee? Eh, ndio na muda sasa. Mimi nina wazo nataka nikushirikishe. Sawa? Umeona mwongozo? Sina uhakika kama itakufaa au la, ila nimekuwaza wewe kwa sababu najua unapenda biashara, najua unapenda mafanikio. Sawa? Umeona hapo inavyoenda eh? Ehe. Sasa sina uhakika kama manufaa, lakini ningependa upate information kujua manufaa. Mwongozo upo pale. That's why hichi kitabu tunasema kina kila kitu humu ndani. Lakini humu ndani humu pia kuna tunafundishwa namna gani ya kuweza kudili na nini na objections na hizo challenges tunafundishwa humu ndani, kwa sababu ukishamwambia mtu nina fursa na biashara, kuna maswali mengi sana ambayo unaweza mtu kaulizwa ni kitu gani, lazima na wewe ujue namna gani ya kuweza kuyajibu hayo maswali, si ndio? Na unafundishwa hapa kama huyo prospect ana maswali mengi zaidi, share your story. Umeona eh? Una hapa wameshagusia feel, felt, found. Ile hii ndio formula yetu ya kufanya nini, ya kufanya follow up. Why napitia hichi kitabu kwanza ujue the way is a powerful book, mwanzo mwisho, sawa? Kwa all this ni muhimu sana. Sasa kitu kimoja hapo ambacho mimi nitakushauri, once umeanza ku contact watu, hakikisha unawarekodi hawa watu unawa contact. Usipowarekodi hawa watu ambao unawa contact hawa, I can assure you utawasahau wengi sana na hautajua huyu nimeishia naye wapi. Kwa lazima uwe na sehemu ambayo unawa contact, I mean unawarekodi, huyu mtu nimeongea naye nimeishia naye wapi. Very very important. Kama utakuwa na notebook pembeni, kama utakuwa unatumia diary yako hiyo hiyo, lakini lazima uweze kuwarekodi hawa watu, sawa. Na ndio maana kwenye kitabu chetu kuna sehemu inaitwa activity tracker, yani una track, una follow up zile activity zako ambazo umezifanya, sawa. Sasa hichi kitabu pia kinatu introduce kwenye concept ya siku 7, na ukiangalia kwenye ile document ya siku 30 inatoa pia mwongozo siku 7 za kwanza mtu anatakiwa afanye nini, si ndio? Sasa why ni muhimu kuwa na plan za siku 7 7? Kwa sababu mwezi ni mrefu mno. Ukiweka plan za mwezi alafu hujui siku 7 zijazo unaenda kufanya nini, utakwama. Kwa lazima uwe na plan za siku 7 7. Ndio inatuintroduce kwenye 7 day plan kwamba siku 7 zijazo ningependa niongee na nani, lakini kuna activity nyingine ambazo inabidi ufanye. Kama una team na unatamani kuwa effective, usimsahau mtu kwenye team. Jumapili kama kesho, amua kabisa, wiki ijayo kila siku nitapigia simu champions watatu. Wiki ijayo nitampigia huyu na huyu Jumatatu, huyu na yani, umeplan zote, ndo hizo other activity. Uta run ad, utafanya nini, zinaingia hapo kwenye other activity. Tumeongelea umuhimu wa trainings. Training zimewekwa kule kwenye kile nini kitabu chetu kile. Labda huyu mtu atasema ise, hii wiki hii nataka nikasikilize training ya Dr. Eliza ambayo iko YouTube, Mastering Nutritional Supplements. Anaandika hapo kwenye plani yake ya siku 7. That's the concept ambayo tunaiongelea. Alafu mwisho kabisa zimewekwa products hapo na maelezo yake in brief, lakini mimi nitakwambia usielezee tu hizi products ambazo zipo kwenye hichi kitabu. Hakikisha zile ambazo mteja wako amenunua zile umezinyambua vizuri.
Hakikisha products ambazo anazo mteja wako at least anazifahamu. And that's it. Kitabu chetu kinaishia hapo, hakuna kitu kingine extra ambacho utakikuta huku. Mwisho utakutana tuna mission statement yetu ambayo inatusaidia sana tuweze kujenga biashara yetu vizuri. So hichi ni kitabu, right, ambacho kila mtu anapoanza biashara ni muhimu akipate. Na unadhani unaweza ukakimaliza kitabu mwanzo mwisho kwenye session moja ya planning? Definitely not. Na ni kwa sababu hiyo ndo maana pia nimetengeneza kile, okay, niseme tumetengeneza kile kitabu cha siku 30, kwa sababu kile kitabu cha siku 30 kinakupa pia muongozo wa ndani ya hichi kitabu kikubwa hichi vitu gani muhimu. Kile ni kama your tracker. Sasa utakuwa una tick, hapa nimemaliza, hapa nimemaliza, hapa nimemaliza. That way inakuongoza. Sasa nitarudi mwanzo kwenye hichi kitabu, nitarudi mwanzo. Okay, so kuna kunywa maji kidogo. So now nitakuelezea mimi nikikaa na mtu nimemuingiza kwenye biashara, vitu gani ambavyo sitaki kuviacha. And I'll tell you, watu wako tofauti na ile planning inavyoendelea. Kuna wengine wanaona kabisa hapa inatosha, sihitaji kuendelea kushare nondo nyingine, sawa. Lakini yeah, anayeomba kitabu cha siku 30 I think imeshatumwa kwenye magroup. Kama bado hujakipata, I can suggest unaweza ukamwomba your manager, kitatumwa pia kwenye group ya manager, so manager yako atakuwa nacho for sure. Sawa sawa. So nije kwenye First Steps to Manager. Mtu wako amejoin, umemtumia ile guide ya siku 30 za kwanza, anakutana pale pameandikwa inabidi umfanyie planning ndani ya masaa 48. Umekaa naye ndo unaanza kufanya planning. Unaanzia wapi? So cha kwanza kabisa nitamwambia huyu mtu, bwana, karibu sana, umejiunga kwenye kampuni ambayo ina uongozi thabiti kama unavyoona, hii ni management yetu kubwa, kwa hiyo hiki sio kitu kidogo kinachofanyika, hapana. You are part of something very very big, na hichi kitabu ambacho nacho hapa leo ni mali yako, nitakuachia, utaondoka nacho, utaendelea kukisoma. Humu ndani kina mambo mengi sana, lakini leo tutapitia vitu vichache vya msingi ambavyo ni muhimu. So ukianza jambo jipya lolote lile, moja ya kitu muhimu sana ni kuwa na malengo na hilo jambo. Kama huna malengo na hilo jambo, hauna malengo na hicho kitu, hautaweza kukifanya effectively, hautaweza kugrow vizuri. So cha kwanza ambacho mimi ningependa tujadiliane mimi na wewe ni vitu gani ambavyo vimekuhamasisha wewe kuanza Forever. Now champion, mimi hapo waga mara nyingi namwachia mtu kwanza aongee freely, vitu gani vimemgusa, vitu gani, kabla ya kuanza kumbana kwenye structure yetu ya malengo, namwachia tu aongee freely, nimsikie tu kwanza chap chap kabisa. Kwa hiyo atasema bana, mimi nimeanza kwa sababu hii na hii, namsikiliza. Na wengine hata akiongea freely, sawa, hata akiongea freely automatically unaona the way huyu mtu ana clarity, anajua tayari anachokitafuta. Wengine hakuna clarity pale, so nitaenda deeper kwa huyu mtu kama hakuna clarity. Ambia sasa, biashara ya Forever ina uwezo wa kukupa kipato chochote kile, lakini mi ningependa ujaribu kuwaza kitu kimoja. Let's say waga napenda kutumia milioni 25, milioni 25, kwamba mwaka wako wa kwanza wa biashara ya Forever ukiingiza milioni 25, hebu niambie utafanya nini na hii hela? Na nikimwona huyu mtu kama anashtuka sana, milioni 25 nyingi, nitaishusha, nitaambia milioni 10. Utafanya nini na hii hela? Vitu gani, malengo gani unayo personal ambayo unatamani yaweze kutimia? Ataanza kuniambia vitu vyake pale na nini, and sometimes ataja vitu vichache tu. You know, it's not about mtu kuwa na listi kubwa ambayo inamaliza hizo hela. No, it's about kuidentify vile vichache ambavyo ni very very important kwake. Anaweza akaniambia bwana, ada yangu ya chuo na madeni, sina saving, natamani kumsapoti mzazi hapa na pale. Sasa hayo ni malengo ameyaongelea paso. Nitaambia fantastic, hayo malengo hayo tutakuja kuyaangalia yanahitaji kipato gani, ili nitakapokuja kukuonyesha biashara tuta connect na haya malengo ambayo unayo. And then nitamwambia ukiachana na malengo yako binafsi, naamini kuna watu kwenye familia yako ambao unatamani kuwagusa. Nataka ashare because kwenye kupambana mtu asipambane tu kwa ajili yake, apambane pia kwa ajili ya watu waliomzunguka. Maanake hapo tuna extract malengo yake ya familia. And then tutakuja kwenye financial goals. Kwenye financial goals. Sasa hapa kwenye financial goals and all these goals, Mimi my focus kubwa huwaga ni short term. Long term hizi naweza akasema asiseme, sina wasiwasi sana. Kwa nini? Hii ni meeting yetu ya kwanza na huyu mtu, na najua sio rahisi huyu mtu meeting yake ya kwanza akaweza kuwa na malengo ya miaka 3 mbele, bado ni mgeni sana, hajaelewa vitu vingi, lakini nikiweza kujua sasa hivi kitu gani kinamsukuma the most, kitu gani kinampa mzuka wa kupambana, hicho ndo ambacho nitakitumia kwenye kufanya naye nini, kwenye kufanya naye planning. Sawa. So ataniambia malengo anayotaka, then tutajaribu ku derive kuweza kupata financial goals. Umeona eh? Hizi financial goals hapa ni viwango kabisa vya fedha. Tuone huyu mtu anahitaji shilingi ngapi. Saa ingine waga namuuliza mtu, unahitaji shilingi ngapi kwa mwezi ili uweze kusurvive? Ataniambia, tutaweka pale. Ikishindikana basi tuta derive. Now malengo ambayo tutayapata hapo kichwani right away natakiwa ni ya connect na CC. Kama akisema milioni najua okay, 5 cc supervisor. Akisema 500,000 najua okay, huyu akiuza tu, nikimwonyesha tu ya kwamba akiuza 2 cc tayari lengo limetimia, tayari ninaanza kumconnect. Okay, so financial goals zitakuwa zipo clear. Naambia sasa hapa tuna malengo, tunaanza nini kazi. Let me tell you, hii biashara yetu ni simple sana. Kazi yetu sisi ni kuweza kuwashirikisha watu hii elimu. Tutakapowapa watu wengi elimu ndo tutakapofanikiwa kwa haraka, na mimi niko hapa kukusaidia kwenye hiyo kazi. Sasa ili tuweze kwenda vizuri, ni muhimu sana tuwe tuna mwongozo. Sasa Forever imetutengenezea mwongozo, na huu mwongozo ili tuweze kuuelewa huu, nataka tufundishane baadhi ya misamiati. Hapo waga saa ingine nachekesha, naambia bwana, hapa sasa tunarudi shule kabisa, tuweze kufundishana misamiati. Nataka nikufundishe, kuna kitu kinaitwa case credit. Nitaelezea hapo case credit ni kitu gani, alafu zinapatikanaje, CC ni kitu gani, nitazinyambua hapo, lakini nitamwambia 4cc ni nini. Hapa hapa naongelea 4cc nikiwa kwenye ukurasa huu naongea 4cc, na nikiwa kwenye ukurasa huu wa kuongea 4cc nitaonyesha pia hapo, nitachukua kabisa pen na karatasi nimpigie mahesabu, akiuza CC moja anatengeneza faida kiasi gani, and then nitamrudisha kwenye ile lengo lake ni 500,000, milioni. Nitaambia so you see, ili lengo la milioni ile ambayo tunaliongelea ili, ukiuza CC nne linatimia, ukiuza CC mbili linatimia. Na nitamchombeza kwamba kuna vipato vingine vitakuja kwa kupitia bonus, lakini nataka uone namna gani kwa kuuza tu hizi products tayari lengo lako linaweza likafanya nini, likatimia. Sasa tutawezaje kuuza hizi products? Nitapitia hapa kwenye kumweleza njia za kuuza products, na let me tell you, hapa mimi nitapitia njia nyingi iwezekanavyo, sitarukaruka kiurahisi, sawa? And then kuna njia ambazo nitaambia, maana hapa nataka tu identify njia ambazo zitakupa matokeo ya haraka sana. Ya kwanza ni hii hapa, business slash product launch. Huu ni mkutano ambao mimi nitakuja kukufundishia watu wako, wewe utawaalika tu na nitakupa namna ya kuweza kuwaalika wale watu wako, alafu mimi nitakuja kukufundishia wale watu wako. Ningependa tuufanye huu mkutano mapema iwezekanavyo. Unataka tuufanye Zoom au tuufanye physical? Naanza kupress hapo tuchague, kwa sababu kwenye kile kitabu cha kile kwenye ile document ya 30 days ile inasema tukimaliza hii planning tunatakiwa tuwe tumeshachagua lini tunafanya launch yake. Kwa hiyo nitamwambia hapo, nitapress kabisa hiyo launch tuchague ni lini tunaifanya. Alafu nitaambia ukiachana na hii launch ambayo tutaalika watu, kuna wale key people ambao huwezi ukawaalika kwenye mkutano, wale watu ambao tunatakiwa tuongee nao ana kwa ana. Mimi hapo waga naambia mjaribu kufikiria wale watu wanaokupenda, wale watu ambao wanatamani uweze kufanikiwa, jambo lako wanatamani kukusupport. Naomba tu identify hao watu, alafu hao ndo wao watu wa kwanza wa sisi kuwa introduce kwenye products. Why? Because ni watu wanampenda, ana chance kubwa za kuweza kuuza. Na saa nyingine hapo waga nampa mfano wangu mimi binafsi, maana mimi nilianza na watu wanaonipenda. Dada yangu, mama mkubwa ndo ambao nilianza nao. Nataka naye aanze hapo ambako ni rahisi yeye kupata nini? Wateja. Now let me tell you guys, kila mtu anao hao watu. Ni kwamba wengine wanao wengi, wengine wachache, ila kila mtu anao. Usimruke, usimfanye aruke hao watu straight akaenda kuweka tangazo. Akienda kuweka tangazo, huyu mtu amejoin leo, hana uelewa, hajui jinsi ya kuelezea bidhaa, atakwama. Au wewe kama sponsor itabidi ndio ufanye kazi ya kupiga simu zote za huyo mtu, utakwama na wewe pia vile vile, kwa sababu utapiga hivyo siku moja tu au siku mbili, utaweza kumfanyia hivyo kwa muda mrefu. Sawa, so To identify wale watu ambao ni key, ambao hao tutadili nao one on one. Na mimi waga namwambia kabisa hao watu wajitahidi sana wawe ni watu ambao wana uwezo wa kununua products. Okay? And then nitamwambia kuhusiana na hizi mini launches. Naambia ukiachana kwamba kuna hii launch kubwa tunaifanya, tuna uwezo pia wa kufanya mini launch. Marafiki zako wawili watatu wakusanye, mimi nije niongee nao. Una uwezo wa kumwomba mtu akualike mahali fulani tuje tuongee nao. Sawa? Why? Hizi ni njia ambazo huyu mtu anaweza akaanza nazo immediately. Sawa? And then nakuja hapa kwenye social media, naambia lakini tuna social media. Kwenye social media kwa wewe kama mgeni, cha kwanza ambacho nitakushauri, anza kujipost wewe mwenyewe unatumia products, anza kupost zile content za kwenye zinazohusiana na products, and then tuchague products ambazo tunaweza tukazipush hii wiki ya kwanza ya biashara. Nampa idea, anaweza akapush deodorant, anaweza akapush dawa ya meno, anaweza akapush aloe vera gel. Why? Nataka huyu mtu akitoka pale asiishie tu kupost, aanze pia kuinbox watu kuhusiana na products, watu ambao wapo kwenye simu yake. Sawa? Hawa ni watu tofauti na wale tuwaite hot market. Kuna wale hot market nilosema wanampenda, au ni tofauti. Hawa ni the rest of the people, kwa sababu hot market wanaompenda wanaweza kuwa wako sita tu saba, na hapa kumbuka, tunataka tufanye kazi at least wiki ya kwanza, kila siku tuwe tuna some activities. Kwa lazima nimpe aone wapi pa kuanzia, lakini pia on daily basis kitu gani ambacho anaweza akafanya. That way tayari huyu mtu anaanza kuconnect na hizi activities za kuuza products. And then nitamwambia unapouza products make sure una record wateja wako, mtu kanunua nini, kanunua lini. Itakusaidia sana kwenye follow up huko mbele ya safari ambako tunavyoendelea. Kwa hapo nakuwa nimeshaanza kumintroduce kwenye concept ya product. So nitamwambia, so as of right now, products ambazo unazo hizi tunaenda kuziuza tuweze kupata nini? Tuweze kupata profit ili uweze kuendelea na biashara yako. Sasa ili tuweze kufika mbali kwenye biashara ni muhimu tu understand vyeo. Hapa nitanyambua vyeo vya Forever, sawa? And then nikishanyambua hizi vyeo all the way mpaka manager, ila nitarudi hapa kwenye supervisor. Hapa sasa ndo nitapakomalia, kwa sababu huyu mtu ni assistant supervisor, nataka afike supervisor. Kwanza nitampa mifano ya watu ambao wamemaliza supervisor ndani ya wiki 2, mwezi mmoja, kwa sababu mimi nataka afike supervisor hapa maximum miezi 2, asikae sana. Let me say maximum miezi 3, sawa? Au ameshamaliza supervisor. Kwa nitaambia sasa hapa tunapambana tuweze kwenda nini? Tuweze kwenda supervisor. Tutawezaje kuiachieve hii supervisor? First step, tuuze. Kwamba unaweza ukauza CC 4, ukarecruit watu wawili na mmoja kati yao akarecruit. Tumeenda supervisor. Lengo zifike CC 10, si ndio? Ama umerecruit wanne, nitamwonyesha hizo njia tofauti tofauti. Then nitaambia kwa as you can see, ili tuweze kuimaliza hii supervisor, ile mikakati tumeweka ya kuuza products lazima tuanze kuifanyia kazi, lakini pia lazima tuanze kufanyia mikakati pia ya kufanya nini, ya kuweza kujenga team. Now lazima niweke nguvu kidogo kwenye kuuza product, and then namwambia kinachofuata after that ni mikakati ya kufanya nini, ya kujenga team. Sitajali sana kama akisahau hivi vyeo vingine vinavyokuja, sitajali sana. What I've experienced, hawa watu wengi nikikaa nao mara ya kwanza nikampa plan ya all the way to manager, bado itabakia tu plani nimemwelezea hapo. Baada ya siku 3 tu ile plan haipo kichwani tena. But supervisor, this one nitakomaa niizamishe kichwani kwake na moyoni mwake. I fall in love with supervisor. Nitakapoanza kuongea naye ni mambo vipi upcoming supervisor? Unaendeleaje supervisor mtarajiwa? Supervisor hii tunaitandika, nitaendelea kuirudisha hii supervisor kichwani mwake kwa sababu najua anaweza akaiachieve. Sawa. Now, kumbuka upo na kitabu, utafungua kitabu utakutana na hii page na makorokoro kibao. Mimi nikifika kwenye hii page nitaambia sasa, ili tuweze kujenga timu nzuri, nataka tu utambue kitu kimoja, sio wote watakaojiunga watakuwa serious. Yaani hapa tunategemea ukiingiza watu watano, mmoja anaweza akawa serious. Siendi deep sana, siingii huku ndani sana kueleza ma eagle manager, masafari. No, no, no. I don't, sihitaji kufanya hivyo kwa mtu kwenye siku yake ya kwanza, ile planning session yake ya kwanza. Planning session ya kwanza, nataka huyu mtu aelewe CC, aelewe 4CC, aelewe 5CC. Nataka huyu mtu atoke pale ana lengo lake la supervisor inaisha lini. Kama ni mtu anaonekana yuko super good, naweza tukaweka naye plan ya all the way to money, lakini at least supervisor iwe clear. And then akitoka hapo atoke pale anajua activities gani za kwenda kufanya ili aweze kuuza.
Key people wale hot market wale wanaompenda wale, tumechagua launch, nimempa tools pale, chukua video hizi za kuposti, picha hizi hapa za kuposti, post every day, post your experience. I'm done na huyu mtu, nimemalizana na huyu mtu kwenye hii day one. Nitakuja kwenye, sitaanza bwana ise utapitia hii joga, no, no, no. Day one sina haja ya kufanya hivi vitu vyote. Nitamwambia hichi kitabu unaenda ukisome, kitakusaidia uzidi wewe kuelewa system za Forever. And then nita scroll, waga naenda prrrr, naambia unaandika listi na nini, and then namleta hapa, namleta hapa. Mara nyingi mimi naishiaga hapa guys, ile day one naishiaga hapa. Taambia so apart from kuuza products, pia tutafanya activities za kukusaidia kubuild a team. Tutawezaje kubuild a team? Kwa kuhakikisha kwamba tunafikisha elimu ya hii biashara kwa watu wengi iwezekanavyo. And that's why kule tumeandika orodha na tumesuggest tuandike orodha ya majina mengi, lakini naomba kwa leo tu identify walau watu watano wa kwanza ambao ungependa kuwashirikisha biashara. You see what I'm doing? Yes, tunaadili na kuandika maorodha makubwa, lakini namrudisha kwenye leo tunafanya nini ili actions zianze haraka. Mimi sitaki actions zichelewe, nataka nianze kuongea na watu wake haraka. Umenipata? Kwa hiyo naambia watu watano hawa kuna options tofauti za kuweza kudili nao, sawa? Hawa watu watano kama unawashindwa kabisa kuwapigia hawa, tutafanya nao conference call. Kama huyu mtu yuko mbali, atawapigia au mimi nitawapigia, nitamuunganisha na yeye. Kama nipo naye tutapiga kwa pamoja, but otherwise nitampa tu message ambazo zinaonyesha mfano wa namna gani anaweza akaanzisha communication na huyo mtu wake, and then huyo mtu apelekwe kwenye a tool. Huyu mtu mgeni simtegemea aweze kumfundisha mtu, yaani nikishamuelezea namna ya kumcontact mtu, naambia baada ya hapo huyu mtu tunaenda kumpeleka kwenye a tool. A tool inaweza ikawa ni mkutano au video. Najitahidi sana kuanzia huyu mtu akiwa mgeni aanze kuwa anawatumia watu video, akishaangalia video ndo awalete kwangu. Na ninajua kuna wengine hata nikiwaambiaga hivyo bado hawatatuma video, watanipa mtu wao niongee naye kabla ya kutuma video. Na sometimes ili kumpa yule mtu somo, nitaambia sasa na ngoja tufanye conference call, nitampigia yule mtu ili asikie namna ambavyo mimi nimeongea vitu vichache sana, alafu nikamwambia na kutumia video, alafu tukikata nitamrudia, nitaambia sasa umeona, the only thing unachotakiwa kufanya ni kumtumia video, alafu akishaangalia video umlete kwangu. Au kama tumeplan a launch, nitamtumia message ambazo anaweza akazitumia kualika kwa ajili ya hiyo product launch, kwa sababu remember huyu ni mtu ni mgeni. So and up on that point tumemaliza. Mimi mara nyingi my first planning session na mtu huwa naishia hapa. My derivatives, nataka nihakikishe huyu mtu ameunderstand vile vitu vya msingi CC, 4CC. Hapa nimevipitia haraka haraka, ukikaa na mtu unakuta saa moja linakatika kabisa, ili mtu aelewe CC ni nini, 4CC ni nini, ameseti malengo yake pale, sawa. Baada ya kuseti malengo, tumepitia zile njia zote za kuuza products, nimemuintroduce kwenye methods za kuuza, kujenga team. After that tunaanza kufanya kazi, and then huyu mtu utakuwa unaendelea kukutana naye mara kadhaa mara kadhaa, na kutokana na anavyo grow ndo na wewe pia unaendelea kumfundisha vitu. Sasa vitu unavyomfundisha sometimes utakuwa unatumia kitabu, sometimes hautakuwa unakitumia kitabu, lakini una draw ile knowledge kutoka kwenye kitabu ili uhakikishe anakwenda vizuri. So mimi that's all I can tell you you need to do, the most important easy things vya kufanya na huyu mtu akiwa ndio ameanza biashara. Kumbuka planning meeting yako ya kwanza haiwezi kutatua matatizo yote, ila ukamaliza planning meeting, huyu mtu ana lengo la biashara CC ngapi anataka kufanya mwezi huu. Yani ukiachieve hilo, kumfanya mtu a connect, yani umeachieve the most important thing. Hata kama hana connection na malengo yake ya mwisho wa mwaka, wala usihofu, lengo la mwezi huu a connect nalo. Number two, kuwe kuna activities mmeziset, mkamaliza planning mkaondoka, hakuna activity iliyokuwa set. Oh, planning haijawa effective. Planning lazima ilead kwenye an activity. Planning is lead to another planning. Usifanye naye training and then ukasema sasa tukutane kwa ajili ya kufanya training tena. No, no, no. After first planning, kazi inabidi zianze, yaani watu tuanze kuongea nao, and that way mtu wako atagrow haraka. So that's all for me guys. Let me give an opportunity ya maswali. Kama kuna mtu yoyote ana swali, feel free, unaweza ukauliza swali. Kama hamna, then tuta close Close the evening. All right, kama kuna maswali. Thank you so much, Neema. I can see umepost vitu vizuri sana ambavyo tunaviongelea hapa. Thank you so much. Thank you so much. All right. Any questions, amazing people? All right, if no questions, well, only one way. Anza kukitumia hichi kitabu, kichukue, kipitie, usikiogope, kusome, and that way utaweza kufanya. Mtu ambaye yuko mbali, nafanya naye kama nilichofanya hapa, namtumia yeye kitabu, sawa, na mimi na kitabu changu huku, tunapitia kitabu. Mimi planning kwa kweli huwa sishauri sana uwe mwepesi kumwachia mtu akusaidie kufanya planning, hata kama huo mkoa kuna watu wanaweza wakakusaidia, fanya mwenyewe planning ili uweze kuconnect na mtu wako vizuri, sawa. Kwa hiyo mtumie kitabu na wewe unakuwa nacho huku, hiyo itakusaidia sana uweze kumdrive vizuri. Kitabu unakipataje? Vitabu vinapatikana ofisini pale, unaweza ukakiagiza tu unakipata. Unakinunua hichi kitabu, kipo pale ofisini, kipo pale ofisini. Na ukinunua na kushauri usinunue kimoja, kuwa navyo extra, ili ukimuingiza mtu kwenye biashara, saa ingine unaweza ukamuingiza mtu kabla hata hajapokea mzigo wake tayari umeshaanza kufanya naye planning. You can do that as well. Kitabu bei rahisi, sikumbuki shilingi ngapi, lakini bei rahisi, sijui 3,000, sijui 4,000, bei rahisi sana. Sikumbuki hii shilingi ngapi, lakini bei rahisi. Alright. Haya, kuna mtu amesema mimi nashindwa ku make more, ha? Ku make more people. Ah, mbinu za kupata watu wengi out of my contacts. All right, fine. So hiyo ni training nyingine tofauti kabisa. Hii training ya leo inalenga kumsaidia mtu mpya kujua vitu gani vya msingi vya kufanya naye, lakini tunazo videos tayari ambazo zinafundisha namna gani kutoishiwa na watu. Nitaomba just in case nikisahau, unaweza ukaenda kwenye group and then ukauliza hapo, tutatuma links, okay? SMS ya kumconvince, no, no, no. Hakuna message ya kumconvince mtu. Umesema ya kumconvince mtu unapotaka kumwelezea au baada ya kumwelezea? Tu tunamaanisha baada ya kumwelezea. Cha kwanza, usiwaze kumconvince mtu kwamba kuna message moja ya kumconvince, hapana. Hii flow ambayo tumeiongelea hapa ya kumake a contact, si ndio eh? Cha kwanza you see, kwenye hii flow ambayo iko hapa hii, sawa. Hapa kuna tips za namna ya kufanya maongezi na watu. Usiview kama kumconvince mtu, kwa sababu convince maana kama unamkomalia huyo mtu mmoja, lakini kumbuka kila siku una contact watu watatu mpaka watano, si ndio? Na on top of that pia we have another document ambayo ina yeah, soft copy ipo. We can send you soft copy. I'll send soft copy pia kwenye magroup, no problem. Okay, tayari zimeshatumwa. Iko document pia ambayo inakufundisha namna ya kumcontact, sio kumconvince, namna ya kuanzisha maongezi na watu, watu waliokuzidi, watu mliolingana na watu ambao umewazidi wewe. Alright? Okay, video ya kumtumia mtu mpya ziko nyingi tofauti. Mimi naitumia mi ni moja tu naitumia ya kwangu mimi mwenyewe na kwenye timu yangu wote nawaambiaga waitumie hiyo, lakini feel free kutumia nyingine. Alright? Alright, ambaye hayupo kwenye group, I believe upo at least kwenye group ya manager wako, na hivi vitu kwa sababu tunavituma kwa manager, then definitely vitakufikia wewe pia vile vile, lakini tuna a very good plan ya kuwa na a new group ya active supervisors, tutaiongelea zaidi huko mbele ya safari ya. Yeah, hizi trackers no zipo tu ndani ya kitabu basically unaweza uka print, I mean ukatoa copy tu. Alright. Alright, 30 days guide tayari tumeshaituma kwenye magroup. Ukiona unaikosa feel free kunicheki na mimi pia definitely tutaipata. Alright, fine. Kuna mtu ameuliza swali, downline akishakuletea mtu ambaye ameangalia video huwa unazungumza naye vitu gani? Sawa. Now kukuanswer kesho nategemea ni rekodi video ya maswali sita ya kumuuliza mtu baada ya kuattend presentation. Sawa. Maswali sita ya kumfanyia mtu closing. Nitarekodi video kesho about that, lakini kwa sababu tupo hapa nitakwambia tu baadhi ya vitu muhimu. Cha kwanza, swali la kwanza kabisa au kitu cha kwanza muhimu cha kufanya, kwanza hakikisha huyu mtu ameangalia kweli video. Cha pili, mkaribishe maswali. Mimi napenda kumkaribisha maswali kwanza, naambia niulize maswali, atauliza maswali yake yote ta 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 ta, ta. And then cha tatu nitamuuliza umependa nini? Umependa nini? Sawa.
Because ameshauliza maswali. Sometimes waga naanza kwa kumuuliza umependa nini, and still hata nikimwambia hivyo anaweza akajikuta aniuliza maswali, au sometimes nitamwambia ningependa nisikize maswali yako kwanza, ili ninavyomfanyia closing namfanyia closing kwa kumuuliza umependa kitu gani. Sawa. Now some of the question ambao unaweza ukamuuliza kesho pia nitaiongelea. Utamuuliza mtu umependa nini, and then cha pili utamuuliza ukianza hii biashara, hebu niambie, unadhani bila ya kuacha shughuli unaoifanya utapenda uingize shilingi ngapi kwa mwezi ili uone hii biashara haijakupotezea muda? Because closing ni kuuliza maswali, sawa? Atasema anatamani aingize kiasi gani. Oh, fantastic. Una communicate, unafanya conversation na yule mtu. And then unaweza ukaenda kwenye swali la tatu. Swali la kwanza umependa nini? Swali la pili ungependa uingize kipato kiasi gani? And then unaweza ukaenda kwenye swali la tatu. Do you think unaweza ukatoa muda kiasi gani kwa ajili ya hii biashara? Saa moja kwa siku, masaa 3 kwa wiki. Inaanza kukugauge kumuona huyu mtu yupo kwenye level ipi, lakini pia inamfanya yule mtu yani niseme anajiconvince yeye mwenyewe. Umenipata eh? Anajiconvince yeye mwenyewe kwa sababu hayo maswali unayomuuliza ni kama vile yeye mwenyewe anajiconfirmia kwamba I can do this. Sawa. And then swali linalofuata, I think la nne, litakuwa kwamba upo willing kufanya kwa muda gani bila kuquit? Yani upo tayari kujicommit kufanya kwa muda gani bila kuquit? Atakwambia. And then itakuja swali lingine on a scale of 1 to 10, yani kati ya moja mpaka 10, 10 being yani I'm so ready, I wanna join straight away. Moja, hey, mimi sidhani. Wewe unadhani ni namba ngapi? Atakwambia mwingine moja, mwingine mbili, mwingine tatu, whatever namba ambayo atasema, utarudi tena kwenye closing kwamba sasa, yani if I can show you, kama nikiweza kuonyesha namna gani kwa kutoa masaa 2 kwa siku, hayo masaa aliyosema, ndani ya miezi 6 uweze kutengeneza milioni 1 kwa mwezi, are you ready to join? Atakwambia yes or no. So if you're ready, namna ambayo tuna join ni hivi, tunafanya hivi na hivi, unaweza ukaanza na mtaji huu au mtaji huu, let's get started, and then ukaenda naye namna hiyo. Kwa hiyo na hayo maswali ni maswali ambayo I'll tell you in reality utakapokuwa unafanya hizi closing, sio kila mtu ambao unaweza ukamuuliza maswali yote sita hayo, no. Kuna wengine, let's say una mtu fulani hivi wa nyadhifa fulani za juu, there's a way huwezi ukamuuliza maswali mengi sana, utafeel a bit awkward, si ndio? Yeah, kwa hiyo that's my suggestion. You can have a few questions hizo ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kumuuliza yule mtu, okay? Yes, and see you at work. Remember, Forever sio tu biashara ya kubahatisha. Kuna system, kuna structures ambazo ukizifuatisha zinakusaidia kujenga biashara. And let me be honest, hii meeting ya leo ilikuwa aim watu wachache tu ambao tayari wana experience kwenye biashara, tayari wako vizuri, lakini we said acha ni open up to everybody, kwa sababu kuna watu mpo hapa wageni, lakini mnapenda ku take charge of your business and a meeting kama ya leo you can see ipo kidogo high level eh? Sio ya beginner sana. Kwa kama ni beginner sana, inawezekana kuna vitu vingi hujaelewa leo, wewe inabidi ufanyiwe hivi vitu ambavyo tumeviongelea hapa. So thank you so much, amazing people, and see you all at work. Take control of your business. Keep smashing it. Thank you.